Sema neno la Mungu kwa sababu ndilo neno la uzima ambalo linatufanya sisi tuweze kupumua, ambalo linatufanya sisi tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kuzungumza ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho, na huu wakati wa mwisho inatupasa kila mwanadamu kuwa makini sana, na kila mtu awe makini sana katika habari ya kulitafuta neno la Mungu, maana katika dunia hii mambo sasa hivi yamezidi kubadilika na yamezidi kuwa tofauti na jinsi tulivyokuwa zamani. Nataka kukwambia ya kwamba Yesu yupo na Bwana yupo. Wewe utakayechukua hatua ya kumtafuta Kristo, wewe utakayechukua hatua ya kumtafuta Bwana, hakika na kuhakikishia utamuona Yesu. Hakika na kuhakikishia ya kwamba Bwana ataonekana ndani ya maisha yako, kwa sababu yeye ndiye muweza wa mambo yote. Hakuna jambo linaloshindikana kwake Yesu. Wewe ukimhitaji, wewe ukimwita, Yesu atasimama ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika dunia hii yapo mambo ambayo wanadamu tunayapitia, yapo mambo ambayo wanadamu tunakutana nayo, lakini hayo mambo yasije yakakufanya wewe ukashindwa kumtafuta Mungu, yasije yakakufanya wewe ukashindwa kumtafuta Kristo, maana Yesu Kristo ndiye njia sahihi ya kukufikisha katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukueleza habari hizi ya kwamba ninazo uhakika ya kwamba Yesu anaweza maishani mwako, maana anasema yoyote atakayeweza kunifuata mimi hatapata hasara, bali atakuwa na faida hapa duniani na mbinguni pia maradufu. Kwa hiyo ninataka kukwambia Yesu ninayemhubiri, Yesu ninayemzungumzia, anaweza mambo yote, hakuna jambo linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi msomaji wangu, unisomee kile kitabu cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 21. Tuone neno la Mungu jinsi linavyosema. Ninataka kukwambia ya kwamba wewe utakaye kubali kulichukua hili neno, hakika utakuwa na faida sana na ya maisha yako, wala hautakuwa na hasara. Msomaji wangu, twende.
Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 21.
Ndiyo, Biblia inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu
Biblia inasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda
cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu
nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuzungumza katika ushindi wako. Wewe utakaye kubali kuwa na huyu Kristo, anaweza kukupa ushindi ambao utakusababisha kuketi pamoja naye, ambao utakusababisha wewe kusimama pamoja naye, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba yeye atakaye ushinda ulimwengu, yeye atakaye kubali kuteseka kwa sababu ya Kristo, yeye atakaye kubali kukata shauri ya kwamba Yesu anaweza ndani ya maisha yake, hakika atakuwa na uzima ndani ya maisha yake, na pia atakapoondoka hapa ulimwenguni, na pia atakapoweza kushinda ulimwengu, maana yake atakuwa amepewa kibali, atakuwa amepewa nafasi ya kukaa na huyu Kristo, atajivunia kwa sababu ameweza kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokwambia ni kweli ya kwamba Yesu ametueleza wazi ya kwamba yoyote atakayekubali kujitesa hapa duniani kwa sababu ya kazi ya Mungu hatapata hasara, bali Bwana atasimama pamoja naye, bali Bwana ataketi pamoja naye kama yeye jinsi alivyoketi katika kiti chake kiti cha enzi cha baba yake, naye atakaa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hautapata hasara, wala Ili uweze kuketi pamoja na Baba yako, ili uweze kuketi pamoja na Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kuteseka juu ya maisha yako ili wewe uweze kuketi pamoja naye. Ndio maana nazungumza katika kitabu cha Ufunuo, ninataka kukwambia ya kwamba Bwana anaweza juu ya maisha yako. Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Hakuna jambo linaloshindikana. Alivyosema hakuna mtu wa kutangua, alivyonena hakuna mtu wa kupinga. Ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu Kristo ni kweli na uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninataka kukwambia kila mtu atalipwa kwa ujira wake, kila mtu atalipwa kwa kazi yake. Je, umeifanya kazi ya Mungu? Je, haujaifanya kazi ya Mungu? Kama hujaifanya kazi ya Mungu, kuna majira ambayo yatatokea, utalipwa sawasawa na jinsi ulivyofanya kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Amen.
Lakini kama umeweza kutenda kazi ya Mungu, kunayo nafasi ya kulipwa yaliyo matunda mema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione ya kwamba unapoingia kanisani unapoteza muda. Haupotezi muda, bali Bwana anahitaji.